Ndugu zangu viongozi wenzangu, nilipoambia kukijenga chama hiki yako mambo mengi yanayochangia. Mfano wa hili tulilofanya nyinyi mmeliona kwa macho yenu hapa. Wakati niko sokoni pale, hawa ndugu zetu si chini ya 300 alipokuja Lema hapa kufanya mkutano wake, hawa wakajiunga na chama cha Chadema siku ile pale. Hata wiki mbili bado hawajamaliza hawa, bado wapya kwenye chama kile. Lakini kwa kuwa waliona chama hiki ni cha wanyonge, ndio maana kimeshuka chini kuja kuangalia changamoto za wafanyabiashara, kuja kuangalia upatikanaji wa kwa mabei zikoje kwa wananchi. Wao wenyewe wakavutika wakasema hapana, kule tulikokwenda tumekosea, lazima turudi nyumbani. Wakaambia mwenyekiti, tunahitaji kurudi nyumbani. Nikawaambia karibuni. Nao wamekuja tena kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tuwapongeze sana. Hatuwalaumu kwa nini mlitoka Chama cha Mapinduzi, na pia hatuwakejeli na kuwadharau kwa nini mwarudi Chama cha Mapinduzi. Yapo yaliyowakwaza, ndio maana mkatoka ndani ya chama, lakini yako yaliyowafurahisha, ndio maana mmerudi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Karibuni sana. Lakini waase kwenye Uislamu, ikitokea shekhe kawaudhi waumini, waumini hawasemi sisi wa Ahmadini. Kwenye Ukristo ukitokea padre au mchungaji kawaudhi waumini, Wakristo wasemi twasusia kanisa tu, sisi twatoka hii Ukristo. Wanabaki mle mle na kumwambia shekhe, hebu kaa chini, mbona hii aya uliosema umeitafsiri juzi, ulituambia vingine, leo watuambia vingine, vipi shekhe? Kama ni mchungaji ambia bwana, mbona ulituambia kondoo wa Bwana, sijui ukiwapitisha njia hii ndio sahihi, ukiwapitisha huku sio sawa sawa. Mwaelewa? Ndio maana katibu akasema chama kina taratibu zake. Kwa ni waombe na ni waase, si nyinyi tu, wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi, hata mimi mwenyekiti wa mkoa, endapo takuwa nimeteleza ndani ya uongozi wangu, wajibu wenu kuniweka chini na kunishauri na kuniambia. Kwa sisi viongozi, naomba tuwe ni watu wenye kuambilika, kama vile ambavyo sisi ni mahodari wa kuwakosoa wenzetu, na sisi pia tuwe ni mahodari wa kukubali kukosolewa tunapokosea. Niliwahi kuambia wakati mnanichagua, nikawaambia katika uongozi wangu wa mwenyekiti wa CCM wa mkoa, endapo nitaenda vizuri nisaidieni, sio mnisifu, na nikienda vibaya naomba mniongoze. Niliwaambia maneno hayo. Kauli hii ni kauli ya kujishusha kwa kiongozi, sio nikienda vizuri nipigieni makofi mniongoze. Yule Firauni aliwaambia watu wake, ana kabirukum fa'dhimuni, mimi mkubwa wenu mtukuzeni. CCM oye! Mimi sio Firauni. Kiongozi yote wa Chama cha Mapinduzi, aye wa wilaya, aye wa kata, aye wa tawi, basi asijifananishe yeye na Firauni kwamba yeye ni mkoa wetu tumtukuze. Hapana. Kiongozi mzuri yule anajishusha kwa wanachama wake akawasikiliza watu wake. CCM oye! Ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wenzangu na nyie mliojiunga leo ndani ya Chama cha Mapinduzi.